Faidika na Mawaidha Online TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا Muhammad صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم البعث والنشور. أما بعد, leo insha Allah tutazungumzia fi ithbati alwahdaniyati lillahi ta'ala, kuthibitisha umoja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema samahatu Sheikh Ahmad bin Hamad al-Khalili, bima annahu istaqarra fi al-aqli wan-naqli anna Allah ta'ala huwa al-awwal alladhi la yajuzu alayhi al-huduth wal-akhir alladhi la yajuzu alayhi al-fana, wa anna kulla ma siwahu masbuqun wujuduhu bi'adamin wa matbu'un bil-fana. Kwa vile imethibiti kupitia katika akili na katika maandiko kwamba Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye wa mwanzo ambaye haifai kwake awe amezuka, na ndiye wa mwisho ambaye haijuzu kwake kumalizika. Vitakwisha vyote, yeye ataendelea kuwepo, na kwamba kila kisichokuwa yeye uwepo wake umetanguliwa na kutokuwepo na utafatiwa na kuishia, utaishia baadaye, utakuwa haupo. Fa innahu yastahilu an yakuna lahu sharikun fi mulkihi au an yakuna lahu shabihun fi dhatihi wa sifatihi au an yakuna lahu nadhirun fi af'alihi. Ni muhali kutokana na hayo tuliyoyatanguliza, ni muhali Allah subhanahu wa ta'ala awe anamshirika katika ufalme wake au awe ana na aliyefanana naye katika sifa zake au katika dhati yake yeye mwenyewe, au awe ana mfano wake katika vitendo. Fahuwa wahidun la thaniya lahu wala thalitha wala rabi', yeye ni mmoja tu, hakuna wa pili pamoja na yeye, wala hakuna watatu wala hakuna wanne. Laisa mutaaddidan fi dhatihi wala mushabahan fi sifatihi wala musharakan fi af'alihi. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala hana idadi katika dhati yake, hakuna zaidi ya mmoja, wala hana mfano katika, hana mshirika katika vitendo vyake, wala hana mshirika vile vile katika ufalme wake. Allah subhanahu wa ta'ala huwa wahdahu almubdi'u almu'idu alladhi yaf'alu fi khalqihi ma yurid. Yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwanzishaji wa mambo yote na ndiye ambaye vitu vyote vitarejea kwake kwa idhni yake, yeye ndiye atakayevirejesha, kwani yeye Allah subhanahu wa ta'ala anachokitaka kwa viumbe vyake ndicho anachokifanya. Dallat ala dhalika barahinu alaqli wa akkadathu nususul wahyi, hilo limefahamika kupitia dalili za kiakili na kupitia dalili za wahi, dalili za kimaandiko. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh walada wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhull. Nasema ewe Muhammad, shukrani zote na sifa zote njema ni za Allah subhanahu wa ta'ala ambaye hajajifanyia mtoto wala hakuwa na hana mshirika katika ufalme na wala hajajifanyia rafiki kutokana na udhalili. Si dhalili mpaka ahitajie vitu hivi ambavyo tumevitaja. Waqarana baina ad-da'wati ila tauhidihi wa ihalati an-nadhari wal-fikri ila ta'ammuli ayatihi al-'azima allati tatajalla fi kulli al-mawjudat. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameoanisha kati ya kulingania katika kumpwekesha yeye na kuzielekeza fikra na kuielekeza vile vile mitazamo Katika kuzizingatia aya za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo zinaonekana katika kila kitu kilichopo, dalili ambazo zinaonekana katika kila kitu kilichopo, annatiqati bilisani haliha, dalili au alama au aya ambazo kwa ulimi wake zinasema kila utakachokiangalia duniani, lisanu hali, ulimi wa hali yake kile kitu kinasema, bitauhidihi, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja. Ashahidati bitaqdisihi, vinashuhudia kwamba ametakasika. Almusabbihati bihamdihi, na vinamsabbih na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad qala ta'ala ba'dama athbata wahdaniyatahu, kwani Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuthibitisha umoja wake pale aliposema wa ilahukum ilahu wahidun la ilaha illahu arrahmanur rahim, na Mungu wenu ni Mungu mmoja tu, hakuna Mungu isipokuwa yeye, ni Rahman na ni Rahim. Akafatisha baadaye aya ambazo zinatupa dalili ya kwamba hichi alichokisema Allah subhanahu wa ta'ala kinakubaliana na haya aliyosema. Akasema inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nasa wama anzala Allahu minas samai min ma'in fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. Hizi aya tushazitafsiri katika durusu zilizopita, lakini tutachukua aya nyingine leo insha Allah ambazo zinaendana na hizi. Allah subhanahu wa ta'ala amemwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, sema ewe Muhammad, sifa zote njema ni za Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amewaneemesha viumbe wake kwa neema mbalimbali, na amani iwashukie wale viumbe wake wateule. Allahu khairun amma yushrikun, waulize hivi Allah ni bora kuliko hivyo wanavyovishirikisha katika ufalme pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, au hivyo vinavyoshirikishwa ni bora kuliko Allah? Amman khalaqa as-samawati wal ard, kwani ni nani yule ambaye ameumba as-samawat, mbingu? Tunazijua mbingu, tunaziona kwa urefu wake na ukubwa wake na mapana yake na kila kilichomo ndani yake. Kuna jua, kuna mwezi, kuna sayari, kuna nyota, kuna ufalme mkubwa sana juu. Ni nani aliyeiumba mbingu na vilivyomo ndani yake? Wal arda, na akaiumba ardhi na kila kilichomo katika ardhi. Tunaona kwenye ardhi kuna watu, tunaona kuna miti mikubwa na midogo, tunaona kuna majani, kuna wanyama, kuna vijidudu, kuna vitu mbalimbali. Ni nani aliyeiumba ardhi na vilivyomo ndani yake na akaiumba mbingu na vilivyomo ndani yake? Wa anzala lakum minas samai maa, na akakushushieni kutoka mbinguni maji. Fa ambatna bihi hadaiqa, tukaotesha kutokana na maji hayo bustani dhata bahja, zenye mandhari ya kuvutia. Ma kana lakum an tumbitu shajaraha, hamukuwa na njia nyinyi hata moja ya kuweza kuotesha wowote ule katika miti iliyomo katika ardhi. A ilahu maa Allah, hivi kuna Mungu pamoja na Allah ambaye anashirikiana naye katika ufalme? Jawabu ni kwamba hakuna Mungu pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Bal hum qaumun ya'dilun, lakini wanaofanya Allah anamwenza ni watu ambao wameamua tu kumfanya Allah subhanahu wa ta'ala anamwenza. Akauliza tena Allah subhanahu wa ta'ala, amman ja'ala al-ardha qarara, ni nani yule ambaye ameifanya ardhi ikawa ni qarar, ni sehemu ambayo imetulia, haiwatikisi wala kuwayumbisha wale ambao wanaishi katika ardhi, bali ipo kwa maslahi yao. Amman ja'ala al-ardha qarara wa ja'ala khilalaha anhara, kisha mbali na hilo Akapitisha mito ndani ya hii ardhi, mikubwa na midogo, mashariki na magharibi, kaskazini na kusini, kwa mujibu wa maslahi ya viumbe vyake viweze kufaidika kutokana na mito hii. Wajaala laha rawasia, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaweka vigingi katika ardhi vizuie ardhi isiyumbeyumbe, na vigingi vyenyewe ni majabali. Wajaala baina albahraini hajiza, lakini akaweka kizuizi baina ya bahari mbili. Bahari mbili inakusudiwa bahari ya chumvi na bahari ya maji matamu ambayo ni mito. Kimaslahi inavyotakikana ni kwamba maji ya bahari yasichanganyike na maji ya mto ili yasiharibiane, kwa sababu kuna viumbe vinaishi kwenye bahari ambavyo haviwezi kutumia maji ya matamu, na vya maji ya matamu haviwezi kutumia maji ya bahari. Kuna ng'ombe wanataka kunywa, kuna na wanyama wengine, kuna vidudu, kuna watu wanataka kutumia kwa kupandia miti, kujengea na kunywa na kufanyia shughuli zao nyingine mbalimbali. Ni nani aliyeweka kizuizi hapa ili yasichanganyike maji haya kwa ajili ya maslahi ya viumbe? Ailahum ma Allah, hivi kuna Mungu mwingine ambaye anashirikiana na Allah katika ufalme? Bal aktharuhum la ya'lamun, hakuna Mungu mwingine, lakini watu wengi hawajui. Amman yujibu almudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafaa al-ard, ni nani yule ambaye anamjibu mwenye shida wakati anapoomba? Na ni nani anayekufanyeni muwe viongozi katika ardhi? Ni nani anayeondosha matatizo? A ilahum ma Allah, kuna Mungu mwingine asiyekuwa Allah? Qalilan ma tadhakkarun, ni kidogo sana kukumbuka kwenu. Amman yahdikum fi dhulumati albarri walbahri waman yursilu riyaha bushran baina yaday rahmatih, ni nani yule ambaye anakuongozeni katika giza la baharini na nchi kavu? Ni nani yule ambaye anazituma pepo na mawingu ya kuleta mvua ili mpate nyinyi kuneemeka kupitia mvua? Hakuna mwingine isipokuwa Allah. Allah anauliza, a ilahu ma Allah, kuna Mungu mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ta'ala Allahu amma yushrikun, ametakasika Allah na ushirikina wenu mnaofanya. Amman yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu, ni nani anayeanza kuumba kisha akarejesha alichokiumba kwake? Waman yarzuqukum minas samai wal ard, ni nani aliyekuruzukuni au anayekuruzukuni mbinguni na ardhini? Hakuna mwingine isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. A ilahu ma Allah, hivi kuna Mungu pamoja na Allah ambaye anashirikiana naye katika maamuzi na katika chochote kile? Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, waambie ewe Muhammad, leteni dalili zenu ikiwa nyinyi wa kweli. Insha Allah leo tuishie hapa, tutakuja kuendelea katika sehemu nyingine. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.